Lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga. Vinanda havikuletwa mbele yake, wala usingizi, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, aenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, "E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, na hawakuweza kunizuru, kwa kuwa mbele zako mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako mfalme sikukosa neno." Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu la simba. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu la simba, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Wala dhara lolote halikuonekana katika mwili wake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watetemeke, katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli. Amen. Pendwa katika Bwana, nisikilize. Narejea tena, Mungu hugeuza janga kuwa ushindi. Mungu hugeuza janga kuwa ushindi na kushindwa kuwa ukombozi. Bwana amenisisitiza nitulie hapo. Kuna kitu anataka kukifanya kwa mtu mmoja mchana huu leo. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulitenda kwa mtu mmoja mchana huu leo. Mungu hugeuza janga kuwa ushindi, kushindwa kuwa ukombozi. Nimesoma habari za Danieli kama lilivyo jina lake linalomaanisha Mungu ni mwamuzi wangu. Danieli ambaye moyo wake ulimcha Mungu toka ujana wake, maisha yake yote Danieli alimkubali Mungu kwa moyo wake wote. Na Danieli akawa ni miongoni mwa wale vijana waliohamishwa pale Yerusalemu, pale mfalme Nebukadneza kuiteka Yerusalemu na kuihusuru kwa vita, na ikatekwa Yerusalemu. Na ilipotekwa Yerusalemu, mfalme Nebukadneza akawachukua baadhi ya vijana akawaweka katika himaya yake ili awatumie kwa kadri atakavyopenda. Na baadaye tunaona vijana hao miongoni mwao ni Danieli. Utawakuta wako na kina Azaria, utawakuta wako na kina Mishaeli, wako pale miongoni mwa vijana ambao mioyo yao ilishikamana na Mungu. Hao vijana wanatupa kielelezo kikubwa na mifano iliyo hai kwamba hakuna mtu aliyemtegemea Mungu ambaye Mungu alimwacha. Hakuna mtu aliyemwamini Mungu, aliyemtumainia Mungu ambaye Mungu alinyamaza Wanaosimama mbele ya mfalme. Na ukiangalia historia yake, amepata kibali cha mfalme Nebukadneza aliyekuwa ndiye ameteka Yerusalemu. Nebukadneza amemaliza kipindi chake, ameingia mfalme anaitwa Belshaza. Mbele ya Belshaza yakatokea mambo ambayo hayakuwa ya kawaida. Wakati Nebukadneza anaiteka Yerusalemu, alichukua na vyombo vya hekalu akavipeleka kwenye himaya yake, na wakati tayari ufalme wa Nebukadneza umeisha, anauchukua ufalme Belshaza akavichukua vile vyombo vya ibada akaenda kuvinywea pombe, akavipeleka kwenye matumizi ya kunywea pombe. Ndipo wakati yuko kwenye sherehe, Belshaza akaona kiganja kwenye ukuta wa ile nyumba na ukumbi kimeandikwa maneno, kinaandika maneno mene mene tekeli na peres. Kile kiganja kikaondoka. Mfalme alipoyaona hayo, akawaita wachawi, waganga, watafsiri maneno yale. Hawakuweza. Wako watu walioleta ripoti wakasema, baba yako Nebukadneza kuna ndoto alizokuwa ameziota, waganga walishindwa, wanajimu walishindwa, wakuu walishindwa kwao, lakini mtu mmoja aliye na roho ya Mungu ndani yake aitwaye Danieli alitafsiri ile ndoto. Tumwite huyo, hayo maneno anayaweza kutafsiri. Mungu hugeuza janga kuwa ushindi na kushindi kuwa ukombozi. Wakamwita Danieli mbele ya mfalme Belshaza. Ndipo Danieli alipoyaona yale maandishi, Roho wa Bwana akaja juu yake, akampa tafsiri yake, akasema, sikiliza mfalme, ulikuwa mkuu katika ufalme wako na ulikuwa na kibali kwenye ufalme wako, lakini baada ya kumkosea Mungu umefanya uharibifu, ukavichukua vyombo vya Mungu ukavidharau na ukaidharau madhabahu ya Mungu na kila kitu. Baba yako Nebukadneza hakuthubutu kuchukua vyombo hivi kuvinywea pombe, kuvipeleka kwenye matumizi ya kunywea pombe, lakini wewe umethubutu kufanya hayo. Jambo hili mbele za Bwana ni kosa kubwa, ili kufuru machoni pa Mungu wangu. Sasa maana ya maneno haya, ufalme wako umekwisha, nao wamegawanywa Wamedi na Wajemi, na ulipopimwa kwenye mizani ya Mungu umeonekana umepungua viwango, haupo tena. Mfalme akashangaa. Alipomaliza Danieli maneno yale, mfalme Belshaza akamwinua Danieli, akampa cheo kikubwa kwenye ufalme wake, kuwa mtu wa pili wake. Danieli alipoinuliwa, ndipo pale mfalme alipomaliza kumtangaza Danieli, kumwinua Danieli, kumpa cheo Danieli, alipomaliza lile tangazo na ile amri kwamba sasa Danieli ni mtu mkubwa katika ufalme wangu, pale pale akafa. Ndipo Danieli na gani watampata ili wamshitaki na mfalme amtoe kwenye ile nafasi, na mfalme Ya ushindi na nguvu za Mungu zitakuwa pamoja na wewe.